Mimi naitwa Suma Mwaitenda, ni mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu Ardhi. Kwenye swala la ajira ambayo ni changamoto kubwa katika taifa letu, na naamini sisi kama wanataaluma tuna jukumu sababu ndio tunaandaa hawa vijana. Kwa hiyo mimi nashauri na ninaamini kwamba lazima tu namna ya kusema delivery ya elimu iwe ya kumfikirisha mwanafunzi na kumfanya awe mshiriki katika mchakato wa kujifunza na iwe kwa vitendo, kwa maana ya kwamba mwanafunzi atakuwa atashiriki katika ile process ya kusoma kwa kutumia fikra zake, viungo vya mwili wake kufanya kweli kwa vitendo, na ule kushiriki kwamba uwezo wa kujenga hoja na kuelezea. Kwa shida kubwa sasa tunapata kwenye ajira, kwenye skills level, kusema kuna soft skills na hard skills. Hizi hard skills au technical skills atazipata kwa kufanya, lakini soft skills za kuweza kujenga hoja na kujibu na kueleza, lazima awe mshiriki katika process ya kujifunza. Na hii haijalishi tu kuhusu kwenye skills au kitu alichosomea, kwenye biashara ndo zaidi kabisa. Sababu biashara unasema unatengeneza bidhaa na unaenda kuuza kama thamani. Lazima mshawishi mteja kwa nini anunue bidhaa ya kwangu mimi na sio ya yule. Kwa hiyo huo uwezo wa kujenga hoja na hizo skills ni za msingi. Kwa hiyo muhimu kabisa katika mitaala yetu ya elimu ya juu na namna tunavyofundisha, lazima kubadili ile process ya learning iruhusu kwa nafasi kubwa mwanafunzi ashiriki, kwa sababu kila mtu alivyoumbwa ana namna ya kuweza kujifunza bila kuelekezwa. Kwa turuhusu ile uwezo wa ndani wa mtu uweze kumanifest, isiwe spoon feeding. Ngazi ya chuo haiko hivyo. Kwa lazima turudi kwenye misingi ya fundamentals za higher learning ya ambayo iko more engaging. Mwanafunzi atafuniwi, lazima ajifunze uwezo wa kutafuta, ndio utaweza kumwandaa na kumtengeneza aweze kushindana nje. Kwa mimi naamini ni more kwenye ile delivery mode, hasa katika kumjengea mtu uwezo wa kuweza kupambana nje kwenye soko la ajira. Kingine ni kuhakikisha kwamba matumizi ya teknolojia kuwa expose, lazima kwa maana ya kutafuta experience tofauti, hata kwa kupitia mitandao na kusoma na kuweza kujua wengine wanafanya nini muhimu, sababu dunia sasa hivi ni ya ushindani.